Hello, habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya Vaileth's Kitchen. Leo tutajifunza namna ya kupika wali uliolala ili uwe mtamu zaidi, kuongezea ladha. Mimi nitumia yai moja kutokana na wali wangu ulikuwa sio mwingi, kwa nitumia tu yai moja. Kwenye yai hilo nitaweka chumvi kidogo kama hivyo. Naweka tu chumvi kidogo kutokana na kwamba kwenye wali tayari kuna chumvi, kwa ndo maana niliweka chumvi kidogo tu kwa ajili ya yani chumvi hiyo iweze kuleta ladha kwenye yai. Baada hapo nitamix kama hivyo, nitachanganya. Kisha nitachukua flampeni yangu au pani yangu, nitaweka kwenye jiko langu kama hivyo, nitaweka tu mafuta kidogo. Nitaweka mafuta kidogo sana. Usiweke mafuta mengi kwa sababu kwenye wali tayari kuna mafuta. Kisha nitaweka wali wangu huo. Baada hapo nitausambaza kama hivyo. Baada ya hapo nitachukua yai langu lile ambalo nimelimix pamoja na chumvi, kisha nitachanganya kwenye wali wangu. Kama unaona hapo yai lilikuwa jingi zaidi, kwa wali wangu ulikuwa ni mchache, lakini wewe utaweka mayai kutokana na wingi wa wali wako. Alafu nitaanza kuchanganya kama hivyo. Nitachanganya hivyo hadi pale yai litakapokauka. Mimi napenda yai likauke, lakini wewe utachanganya kutokana na vile unavyopenda yai lako liwe. Unaweza ukachanganya tu yai lako lisikauke sana, au ukachanganya hadi yai likauke sana kama mimi ninavyopenda. Ni wewe tu na vile unavyopenda. Kwa nitachanganya hivyo. Moto wako usiwe moto mwingi, weka tu moto uwe yani ile kiasi kidogo, uwe moto wa kati, medium heat yani namaanisha. Kwa nitachanganya hadi hivyo. Unaona wali wetu uko tayari. Asanteni sana kuangalia video hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, pia share.